Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa nani, baada ya Aristote bwana kuwa amedai kwamba Diamond hawezi kudeti na Zuchu.
Yep. Sawa.
Diamond hawezi kudeti na Zuchu. Diamond ana visu, ana mademu visu wanaomsumbua DM, wanawake wazuri balaa, sio Zuchu,
Wanawake wazuri. Sawa sawa. DM asomi wala ajibugi. Zipo nyingi sana.
ambazo ametumiwa na wadada
Wanawake, Diamond mimi nakupenda, Diamond ni nini, naomba unielewe. Yaani kiasi kwamba kama una moyo ule wa tamaa, nilikuwa napigia simu.
na Diamond inawezekana anashindwa kuoa ni kwa sababu wanaona wengi wanamtaka, wengi wazuri, yupi nichague?
Sawa sawa. Kwa hiyo manake hivi kuna yani unafikia mpaka hatua kabisa yani hauna muda wa kusoma DM. Hauna muda wa kusoma au kujibu.
Kusoma hata kuzijibu, kwa sababu hasa kama wewe DM wanakutumia sijui masela tu, hata unakuta hata kwa mwezi mara moja
Eh? Oh, unakuaje mwanangu? Oh, mwanangu nakuona simu na waka mwanangu.
basi, lakini akina Diamond kwa siku moja,
Inapita hiyo lakini mtu DM hata 10,000, 20,000, 40,000. Kwa hapo kuna uvivu kusoma. Yaani kiasi kwamba
alafu ni wa nchi tofauti tofauti
ukisema kama anza kusoma DM basi hiyo siku unatumia siku nzima kusoma DMs za watu na umalizi.
na uzimalize. Kama nani anasema kwamba alimtumia DM sijui na Maarifa sijui nani yule msanii fulani mchanga alikuwa alimtumia miaka miwili, akaja kujibiwa baada ya miaka miwili.
Hasa na kujibu. Kuna msanii fulani hivi. Yeah. MC Bando sijui yule.
MC Bando miaka miwili.
Akaja kujibiwa. Kwa hiyo manake ana vitu vingi sana. Ese. Lakini inabidi unajua pia kuzipitia ni vizuri pia kwa sababu unakuta kuna vitu vingine vya maana zaidi. Kuna vitu ukapata kuna pisi moja makini na kuelewa zaidi. Mimi ningekuwa ndo kazi yangu. Alafu tena iko single yani usiku nafanya nini sasa kama sio kusoma DMs naona naangalia tu kasema nini huyu. Hizo unakuta zinaingia nyingi sana.
Kwa ingekuwa Diamond
Ule muda usiku ndo nakuwa natumia hapa leo si. Ngoja leo kuanzia saa 3 nitakuwa na kazi ya kusoma DMs, email nini mpaka saa 6 usiku.
hadi saa ngapi?
Nitapumzika leo.
Saa 8 unatakiwa uamke ufanye kazi.
Unafanya tena kazi. Hivyo tu kawaida. Sina leo tunataka nisome email, nisome na DMs zote, kila sehemu nigusie, niangalie watu wasema nini nini nini, kuwajibu nitawajibu ambao wenye maana za maana zaidi na kujibu. Kwa watoto akiwa unakuta hapo wengi, Diamond mimi niko tayari mimi kujitolea mahali mwenyewe, nitatoa hata hela kwa mama Dangote mimi nio. Wapo wengi sana. Ukiwa na pesa afu kwa star, la sana.
Sasa Aristote bana, baada ya kusema hivyo kwamba bwana Diamond ana wanawake wengi na sio visu na sio Zuchu, watu wakasema kwamba kwa Aristote anamaanisha Zuchu ni mbaya.
Hana uzuri wote.
Tabia yako bado ni ile ile ya kutukana wanawake. Wewe wako akikwambia mbaya una mind, lakini wewe unataka kutukana wengine sio visu.
Unajisikia vibaya. Okay.
Sasa kwamba kwa hiyo Zuchu ni nani Aristote? Zuchu ni wembe.
Sio kisu. Hana ukali wowote.
Yeye pakaja akasema Zuchu ni kisu lakini butu.
Hana ukali wowote. Lakini sasa ndo kamekuwa kashemeji kenu sasa kaanza kuwapanda kichwani.
Huyo sasa kwamba tatizo la Zuchu ni moja tu, hana mpapa,
Hana wowowo. Lakini Mondi wanawake wake wengi ni watu ambao hawana mashape ya kutisha.
hana wigo wigo. Lakini jana nilikuwa unajua nilikuwa na jana juzi ilikuwa TBT Nilikuwa naangalia zile video za zamani zile.
Okay. Okay.
Nikaanza kuangalia Utanipendaje ya Diamond. Je, sio Utanipendaje, Utanipenda.
Sawa. Utanipenda.
Ya Utanipenda ya Diamond ile. Nikaangalia Zari alikuwa mnene bwana.
Alikuwa na shape shape.
Alikuwa mnene yani.
Yani nyama nyama zilikuwepo.
Mwili ulikuwepo mkubwa. Kwa hiyo kama toka kipindi kile ndo anaimbiwa je utanipenda. Mapenzi sasa alikuwa amekolea.
Yeah.
Na Zari alikuwa ni mnene. Kwa maana yake inawezekana yeye sample yoyote tu.
Anachagua. Sio kwamba alimnenepea. Ukiangalia mara nyingi
Kipindi anakuja pia alikuwa mwembamba eti.
alikuwa mwembamba yeye. Yaani ni watu Mondi ni watu yaani ukiangalia tu series yake yote ambayo kapitia huku, ukiangalia wakina mheshimiwa nani kipindi hicho ni bado vyembamba fulani hivi, wakina Wema, wakina Hamisa wenyewe enzi hizo kwa bado, yani anapenda vidada fulani hivi virefu vyembamba hivi vina nyama nyingi.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu Aristote na yeye anajichanganya sana. Asa kwamba ina maana hapa akamkataa Zuchu sio mkali, alafu kesho anataka aende kwenye event ya Zuchu.
Sasa kwani kakosea nini? Ana visu, hajasema Zuchu ni mbaya.
Ana visu na sio Zuchu.
Kwa hiyo hawezi kuwa na Zuchu. Kwa maana yake ana visu,
Wewe hapo hivi kwamba Diamond ana visu sio Zuchu.
sio Zuchu.
Kwa maana yake Zuchu ni wa kawaida sana. Kwa hiyo ila of course hapo Zuchu anajisikia vibaya eh?
Yeah.
Lazima ajisikie vibaya.
Yeah. Kama mwanamke.
Mwanamke. Lakini pia ila kuna wanawake ambao wanajifahamu sasa mimi sio mzuri.
Wapo lakini unakuta analazimisha kuwa mzuri.
Mimi kwa sababu nishakuwa na binti mtoto wa watu, nikawa namsifia ni mzuri, akasema wewe acha uongo, wapo kina fulani. Yaani yeye mwenyewe akawa anatolea mfano ambao ni wazuri sasa, sema na wewe unakubali, sema hamna, huwezi kuwafikia hao.
Na wewe unawakubali.
Wewe ni mkali. Wewe ni wa moto sana. Anasema hamna bana wewe. Je fulani, yani fulani ulinga, yani mwenyewe anajikataa kabisa mimi sio mzuri kwa mtu fulani. Nikasema sawa bana, huko mimi ikabidi kumjazia tu upepo kwamba ni mzuri, lakini ukweli ni kwamba ameshajigundua yeye sio mzuri. Kwa hiyo Zuchu yeye mwenyewe kutana anajielewa kama mimi lakini simfikii mtu fulani. Kale kamdada ni kazuri. Unajua wapo wanawake wenyewe anakuwa sema mtu fulani ni mzuri.
Ya wapo wanajiappreciate.
Yeah.
Na kuna mdada mwingine mimi alikuwa anasema yani mimi nikiona mdada mzuri namfuata kabisa namwambia wewe ni mzuri. Anasema ni hiyo tabia sana yani ya kusifia.
Dada ya kumsifia. Yeah, yani lazima wazuri wenyewe wapo kabisa. Kwa hata mwanamke unapoanza kumsifia wewe ni mzuri, sio kuona mtaa mzima. Lakini anajua mtaa fulani kuna mwanamke ambaye ni mzuri zaidi na huwa unamuonaona. Anajua wewe una ni kejeli tu, lakini wengine wanapenda sifa zaidi, unamsifia kidogo anajaa, anahisi ni ukweli, mimi ni mzuri, mimi ni wa moto, hadi fulani kaniambia mpenzi wangu, kumbe ni wa kawaida. Kaeni kwa kutulia.
Huyu hapa mwingine akaja akasema ukiambiwa mkeo sio kisu unanuna, lakini wewe kwa kuambia watu sio visu hujambo. Sasa kwamba kwa hiyo Zuchu ni shoka.
Uko vizuri.
Kwa sasa kwamba atuambie anamaanisha nini? Anamaanisha kisu gani? Au kisu cha kukatia matikiti? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Kiroboto kila anapohojiwa lazima ajitafune kwanza. Anatafunaga nini huyu jamaa? Hana meno nini? Kwa sababu kwamba huyu kwamba huyu alizalilishiwa mke wake na Mwijaku. Sijui Mwijaku leo anarudia yeye kazalau wenzake. Anisha nini?
Alizalauliwa mke wake.
Kwamba huyu alizalauliwa mke wake na Mwijaku. Sijui Mwijaku leo anarudia yeye kuzalau.
Kuzalau wanawake.
Nimeelewa kwamba huyu alizalauliwa mke wake na Mwajabu, sijui Mwijaku leo yeye anarudia yale yale ya kuzalau wenzake. Okay. Kwa sasa kwamba anasema kwamba da waja mwishi mapya. Kwa sasa kwamba sema kimaumana wameanza kuchambana wao kwa wao. Wasafi bwana.
Wanachambana wenyewe wenyewe. Zuchu akiona hiyo anajisikia vibaya, sema mimi ni mbaya kabisa. Lakini bosi wenu si kama kweli unatoka, atasema bosi wenu si kashanipenda hivyo hivyo. Mkae kwa kutulia sasa.
Huyu hapa anasema kwamba yani hili jamaa ndo maana Mwijaku alilichambaga. Nilikuwaga namuona Mwijaku anahatia. Kumbe mwanaume mwenyewe sasa du. Anasema sasa Zuchu na mkeo si bora hata Zuchu mzuri. Phew.
Kaa kwa kutulia.
Unaona watu wameanza tena.
Wamemkataa.